Okay, what's up ladies and gentlemen? Welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent, na kama ndo mara kwanza unafungua channel yangu, nakuomba kusubscribe kwa sababu itakusaidia wewe kupata video zangu pale punde tu nitakapokuwa na upload hapa mjini YouTube. So, first of all, niko hapa kwa ajili ya kuelekeza na kitu gani kipya katika Cubase namba 14. Kwa wale ambao wafahamu basi Cubase namba 14 imetoka bana. Vitu gani vipya tutakwenda kuangalia Cubase namba 14.
So first of all, ukiangalia humu.
And this is actually namna ambavyo inaonekana. So viko vitu vya tofauti kidogo ndani, tutakwenda kuangalia ni vitu gani ambavyo wametuongezea. Cha kwanza ni muonekano wa Cubase yenyewe. Unajua ile namba 13 ulikuwa ukija humu unakuwa unaona rangi nyeupe, lakini nao unaona rangi nyeusi tupu. So that's good. Na kitu kingine pia, uki right click unaona kama hivi tena, inakuwa rangi nyeusi tupu. So it's good. Lakini pia kuna vitu vingi vingi kidogo ameongeza, add transpose track unaweza ukatumia hapo, unaweza uka add video track hapa, unaweza uka add tempo track, unaweza uka add signature, add chord, add arrangement track. So hivi ni vitu ambavyo wametuongezea katika Cubase namba 14. Lakini pia kuna add drum track, so it's good. Unaweza uka test. Yes, unaona? Okay, so unaweza ukatumia hapa. So maybe ukawa na sample zako kazi drag umeona Yaani kama umechukua vitu fulani vya kwenye Studio One hivi washenzi hawa. Unaweza ka drag vitu vyako then ukatumia hapa katika kuviplay kwa wale ambao wanapenda kutumia kupigia beat katika Cubase namba 14. So kama utapenda kupigia beat humu, basi ni njia rahisi ambayo unaweza ukaitumia katika kukuongoza, au sio? So vitu ni vingi, unaweza kukaa sometimes kujaribu mwenyewe kitu, ukaona yes kama ni unyama basi ukatumia. And hata huku pia umeona huku muonekano pia wa kuongeza sauti na nini umekuwa kitofauti sana. Ile ya kwa ya 13 ilikuwa ni kubwa, lakini hii imekuwa ni ndogo ndogo. Umeona sio kubwa kivile sana. So it's good for me. Yeah. Ukifungua hapa hamna kitu cha kitofauti sana, bado vitu viko vile vile tu. Just kila unapotaka kuadd kidogo hapa chumba kimekuwa kikubwa, you see, unaona? Kile chumba cha namba 13 kilikuwa ni kidogo, lakini hichi hapa namba 14 chumba chake ni kikubwa kidogo. So na kitu kingine ambacho ni the best kabisa kuliko vitu vyote ambavyo wameviweka humo ndani bana ni working flow ya hii Cubase namba 14. Iko very fast, iko chapu. Yani katika point ya msingi ambayo itakufanya utumie Cubase namba 14, aidha umependa ama aidha hujapenda, ni ushapu wa hii. Iko very fast katika ku open plugin na kila kitu. It doesn't matter plugin yako ni kubwa kiasi gani, lakini uki open plugin yoyote ile inafunguka haraka iwezekanavyo. See? Yeah, yani ni tofauti kabisa namba 13. Namba 13 ilikuwa inasinzia, lakini hii yani it doesn't matter pesa yako ni kubwa au ni ndogo, chapu tu, yani vitu vinafunguka faster sana. Kwa hiyo tutaongeza hapa idadi ya track. Okay. Yumba, lakini hapa pia unaweza wameongeza hii ambayo unaweza ukaandika labda chorus. Mwanzo tulikuwa tuwezi kuandika, lakini chorus ukianza ka name kwa count track zako hapa, kama ukaweka mono au stereo, you see, whatever, uka design zikaja. So ukishabonyeza hapa F3, umeona huku sasa, huku pia kuna vitu vingine ambavyo wametuongezea. Kwa mfano yani vitu vya kwenye Studio One huku yani tunavipata, hadi vitu vya kwenye Studio One wallahi huku katika Cubase vinapatikana hatari. Sijajua kwa nini wameamua kufanya hivyo, lakini it's good. Ndio tukafungua tukaweka hapa autotune, then tuka copy channel yetu, tukapaste, nikakuonyesha namna gani ambavyo ya kama ulikuwa hujui kucopy na kupaste, basi ndio hivyo waga tuna copy na kupaste channel zetu baada ya kuzi mix. Tutakuja hapa tutapaste ili mambo yasiwe mengi. Na kitu nataka nikuonyeshe. Okay, so baada ya kupaste hizi hapa tutafuta, tutafungua track yetu. Sasa hapa kuna options za katika Cubase namba 13 zilikuwa hamna, lakini hapa zipo. Kwa mfano unaweza kuja hapa kwenye insert kwa click, you see. Mwanzo tulikuwa tuna uwezo. Hizi ni setting ambazo zipo katika Studio One, lakini katika Cubase wamezibeba, wameziweka. Unaona? Kwa ukiklik hapa una uwezo wa kufungua hapa autotune, unaweza kuona plug zako zote hapa ambazo umezitumia katika groupers ama katika track individual, you know.
Lakini pia uzuri wa kitu kingine hapa hapa unaweza ka add plugin, ukaja hapa, ukaja zako hapa uka add plugin. Unyama kabisa. Sio lazima uende kule kwenye group na nini, mambo ni mengi, kupoteza muda kama hivyo. Unaweza ka mix hapa hapa kama hivi na mambo yakawa fresh. Unaweza ukaja kwenye upande wa Q, ukafungua EQ, uka EQ hapa. Unaweza ukaja kwenye send ukaona sasa maybe kama ulisend reverb, ulisend delay na nini, send zako hapo unaweza ukazipunguzia na ukaziongezea hapa hapa katika send. Very simple. You see? Yeah, kwa hiyo hapa kwenye unaweza ukazibana au ukazifungua hivyo kwenye send, ukabana au ukafungua hivyo send yako fresh. Huko kwenye routing hakuna haja. Umeona, kwa is good, yani very very good. Wewe mtu mwenyewe unaweza ukatisha kama hivyo, yani mambo akawa fresh kabisa. Lakini pia wametuongezea plugin mbili. Plugin mbili. Plugin ya kwanza ni reverb, inaitwa Shama, Shime hii. Hii hapa, hii hapa. Wametuongezea hii hapa reverb. So unaweza hadi katika track yako ukaangalia kama imekuvutia, umeipenda, basi unaweza ukaitumia ndugu yangu. Lakini kitu kingine wametuwekea pia delay. Hii delay ni kali sana. Studio delay hii hapa inaitwa studio delay hii hapa. Bana, hii studio hii delay ni kali, ni nzuri, unaweza ukaitumia ikakupa best best result. So me I prefer to use this delay, walai iko very good. So yeah, vitu vingine wameongeza, lakini hivyo ndio muhimu ambavyo wewe unapaswa kuvitumia sana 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 katika project zako. Lakini kikubwa ni kwamba hii working flow ya hii Cubase ni kali, ni nzuri, ni quality vibaya mno. Yani mimi si nawapongeza sana Cubase kwa kuwa updated kwenye hii working flow namna hii, kwa sababu plugin nyingi mtu akifungua kama hivi, you see, inakuwa ina load, unaisikilizia, lakini hii iko very sharp. So I prefer to use Cubase namba 14 kwa sababu ya hizo point ambazo nimeziweka hapo katika hii video yangu. So Cubase namba 14 kama una access ya kuipata is okay. Kama una access ya kuipata, talent I'm here, unaweza kuniachia kupitia namba zangu ambazo ziko hapo katika dashboard na ukaipata. Kwa wale ambao wanahitaji samples, plugin na vitu kadha wa kadha, unaweza kuvipata kutoka kwangu. Wale ambao mnatumia Mac, pia plugin za Mac zipo, na wale ambao wanahitaji vifaa vya studio, pia vifaa vya studio vipo vikiwemo used pamoja na vipya. Na kama unataka shule, basi unaweza kufika katika ofisi zangu ambazo ziko Dar es Salaam hapa Kimara na ukajoin na wenzio pia. Kwa wale ambao mko mbali ama nje ya Tanzania, unaweza kufundishwa kupitia online na ukajifunza mambo mengi ya msingi ya mixing pamoja na mastering. Next time nitatengeneza video ya wale ambao wangependa kufahamu namna Liza anavyotumia compressor yake kwa kutumia Cubase namba 5 na kwenye FL Studio na kwenye Studio 17 pia. Lakini pia iko video ambayo inakuja ya namna gani ambavyo na kwenye Studio 7 kuna vitu gani vipi pia, kwa sababu Studio 7 imetoka na watu hawajui kuna vitu gani ambavyo vinapatikana katika Studio 7. So mimi sina ziada, nakwambia mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Bye bye.